Somo hili ni refu, pamoja na kwamba maelezo yaliyoko hapa ni mafupi, lakini ni somo refu sana, na sitazungumza yote, sababu tukizungumza yote tutakesha, sababu kila moja litakuwa linataka litolewe sharhi yake, liwekewe eza na kisa, lakini nitadondoa moja au mawili. Hilo kurasa jeusi ni jina la kitabu, ni jina la kitabu linajulikana hapo, na pia kuna ukurasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura Tauba aya 119, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'asadiqin. Enyi watu mlioamini, kwa tafsiri yangu, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni na uhakika wa kuwa pamoja na kweli. Sababu wanachuoni akina Sheikh Adam wako hapo wanasema zile maa, kuna maa inakuwa ni hakika na kuna maa inakuwa ni hali. Taqullaha wa kunu maa sadiqin. Sasa kabla sijachukua kifungu kimoja au viwili, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wengine wanasema ilikuwa ni Mtume yuko hai, wengine wanasema Mtume alikuwa amekufa. Alitokea mtu mmoja mshenyakuni. Aya za ukweli ziko nyingi kwenye Qur'ani na hadithi ziko nyingi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum mpaka kadha kadha. Ukweli. Mtu mmoja alikuwa ni mshenyakuni. Kazi yake ni kushenya kuni. Anatoka Madina anakwenda kushenya kuni, lakini pale anapotoka na kule anaposhenya katikati kuna kisima. Basi akitoka kule kachoka, akifika katikati pale kuna kisima, anakunywa maji. Baadaye anaingia mjini, anafanya biashara ya kuuza kuni. Utashangaa kwamba wakati ule mbona kuni zilikuwa ni nyingi? Hiyo tunapozungumzia Madina kule jangwa, shekhe, mahujaji waliokwenda kule wanajua ni ardhi kame, pamoja na kwamba sasa hivi wameiboresha kwa kuleta mchanga kutoka nchi zingine kuleta pale kupandikiza baadhi ya miti, lakini ilikuwa ni kame. Huyu bwana shoka lake lilikuwa ni la chuma, lakini mpini wake mti. Basi amekwenda hivyo, amekwenda, amekwenda, siku moja akifunga mzigo wake wa kuni akasahau kufunga shoka. Kwa wale wakulima wanajua, mkulima akienda shambani na jembe, kama anataka kurudi nalo nyumbani, akifunga kuni, jembe anaifunga ndani ya mzigo wa kuni. Au mshenya wa kuni akimaliza kule kukata kuni anafunga na shoka ndani ya mzigo. Siku yule bwana akasahau kulifunga. Akajua kuna kituo. Kituo cha kwanza ni wapi? Kwenye kisima. Nikifika pale wakati na kunywa maji, sijanywa nitakunywa, talifunga hivi. Basi kafika pale kasahau hata kulitua lile shoka chini, katua mzigo kasahau shoka. Kaenda pa kisimani na shoka. Anainama achote maji, shoka likatumbukia. Na tunajua mtaji wa mshenyakuni ni nguvu zake pamoja na nini? Na shoka. Bwana akaanza kulia. Muda mrefu akatoka kiumbe ndani ya kisima. Akamuuliza, madha bika? Nini wewe una nini hapa? Kaambia hapana, nalia shoka langu limetumbukia humo. Yule kiumbe akateremka. Alipoteremka yule mshenya kuni akajua huyu bwana sikateremka atafanyaje?
Ataniletea shoka. Yule jamaa akaenda zake kimya. Yule bwana akalia tena. Haya kanuni, ukienda kugonga kwenye nyumba ukiomba maji, mtu akiingia ndani unajua tayari ameshakubali anafanyaje. Sasa yule bwana akaenda akazimia. Jamaa akaona Yule bwana akatoka na shoka. Shoka lenyewe dhahabu, mpini dhahabu. Akaambia hakadha ndio hili. Qala la. Jipime wewe na mimi hapo. Ni hili? Sawa. Yule bwana akatumbukia kimya. Yule bwana kabisa. Jamaa akakasirika. Yule bwana akatoka tena. Shoka. Mpini fedha. Shoka fedha. Hakadha ndio hili. Qala la. Jipime ni wewe hapo. Maana pale mko wawili ni porini. Akasema hili sorry. Yule bwana akatumbukia kimya. Sasa wakati huo jua linaenda sasa lasri. Bwana akaona sasa hapa porini shoka sina. Akaongeza nguvu za kulia. Yule bwana akatoka na shoka, shoka chuma, mpini mti. Ndio ile, akamwambia ndio ile. Akaambia subiri, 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 subiri. Yule bwana akasubiri, yule kiumbe akatoka. Akatoka na shoka la fedha na shoka la nini? La dhahabu. Akaambia hii ni zawadi yako. Unafanyaje hapo? Unabeba mzigo wa kuni na mashoka au unafanyaje? Kisa kinasema faharaba. Waarabu wanajua kukimbia. Ukishafikia haraba ni kumwaya, sio kukimbia. Maanake kumwaya ni ile kisogo na kisigino. Yule bwana alikimbia na yale mashoka ili yule bwana asiyataka kaili. Bwana rudi bwana. Mkewe kule nyumbani ameshapata wasiwasi wa ajabu, manake haijatokea hata siku moja mumewe kabla ya dhuhuri kuleta mzigo wa kuni. Saa hizi magharibi inaingia. Yule bwana akaja mbio kasi. Mke anambia mume wangu vipi? Anambia tulia, tulia, tulia. Yule bwana mashoka vipi? Akaambia hebu kwanza poza moyo kwanza. Kaandaliwa chakula kala, kamaliza, kulikoni? Akaambia ngoja kwanza tufanye biashara. Yule bwana badala ya kuitwa mshenyakuni akaitwa mzee wa vitu. Maanake dhahabu kwake ipo na fedha ipo. Huyu mtu alikuwa na rafiki yake. Rafiki akamwambia bwana, sasa hii shimo gani umechimba hii? Akaambia mimi sikuchimba shimo, si unajua mimi nilikuwa nashenya kuni. Sasa kuni ndio nini yani? Sasa kuni na dhahabu mbona ni vitu tofauti? Kaambia ni tofauti. Mimi bwana, siku moja nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Bwana akaambia unaweza kunywesha kisima? Sema naam, naweza kunyesha. Wakaenda kisima chenyewe ndio hiki. Ah, kwa hiyo ulikuwa unashenya kuni, unafika hapo unakunywa maji, unaenda mjini eh. Ah. Yule bwana naye akaanza kuni. Kaenda kashenya, kila akipita asema kisima cha dhahabu. Biru dhahabu eh. Akifika asema kisima kimtaja maji cha dhahabu hiki. Kaenda siku hiyo akadhamiria kwamba yule jamaa si shoka litumbukia, leo shoka lazima liingie. Nimeshaona kuna tofauti hapo eh. Alipofika pale kwenye kisima hivi, limetumbukia, kalitumbukiza. Alitumbukiza. Akatoka ule kiumbe. Mabika, nini wewe? Fasi, shoka langu mimi. Kwani shoka vipi? Sakatofi limetumbukia. Uongo kweli? Taqullaha wa qulu qawlan sadida. Taqullaha wa kunu ma'a sadiqin.
Utashangaa sifa ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa ya kwanza kabisa kupewa, aliitwa Asadi. Umeona? Sifa ya kwanza. Kwa hiyo ukweli sio jambo la kuchezea, eh? Akamwambia shoka lako ile basi, yule kiumbe akateremka. Alipoteremka akatoka na shoka la dhahabu. Shoka dhahabu, mpini akadha. Naam, ndio ile ile ile. Yule bwana akamwambia haya, chukua. Yule bwana akachukua shoka, yule akatumbukia kisimani. Sasa huyu bwana kila akitaka kuinua mguu namna hii hauondoki, kila akitaka kwenda hai, analia kwa sababu anafanyaje? Anashindwa kuondoka. Yule kiumbe akatoka. Sasa sisema shoka ni nini tena unalia? Abki surura, mimi nalia kwa sababu ya furaha ya kupata shoka. Uongo kweli? Uongo tena. Kwa hiyo alilia pale, hakuondoka mpaka jua linaelekea kuzama. Yule kiumbe alipotoka akamwambia, ili shoka sio lako, ndio maana huwezi kuondoka, kwa hiyo nipe shoka langu. Yule bwana anataka kutoa shoka, hataki sheke dhahabu. Ikawa ni kuvutana, akashindwa nguvu, akatumbukia wapi? Kisimani. Ikawa akakosa shoka, kakosa na roho, kwa sababu alikufa. Taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih